Yes, msikilizaji, kama nilivyokuahidi hapo awali kuwa tukirejea humu ndani kutoka break fupi, basi tutaenda moja kwa moja katika kipengele chetu cha pili ambacho ni kitovu cha mwanamke, na kama nilivyokujuza kwamba bado niko na udhamini wa Sidai Kosana Terrace na ubalozi wa Norway Tanzania, na siku ya leo tumetembelewa na mchekeshaji ambaye nahisi ni wa mataifa kabisa sasa hivi. Yes, na kama nilivyokujuza kwamba atatueleza mambo mengi kuhusiana na sanaa ya uchekeshaji na tutaelezwa ushirikiano wao na wadada huko upoje, na wao wadada wanajitokezaje huko, wana confidence gani kwenye mambo ya uchekeshaji. Maana nimeona ni wengi hawana confidence, ni wengi wanakuwa wanajihofia hofia fulani hivi. Kwa hiyo leo tutaenda kujuzwa hayo mambo yote. Yes, msikilizaji, karibu sana.
Asante.
Okay, wasikilizaji na watazamaji wangependa kujua niko na nani siku ya leo, anaitwa nani, anatoka wapi? Sikutaka kutambulisha kwa jina.
Sawa. Naitwa Mr. Trash Comedian, aka Bwana Takataka, aka Mr. Uchafu. Najulikana kama msukuma wa kwanza kuoa Zanzibar. Kuna watu labda walifunga ndoa lakini mimi ndo nilioa. Yaani hata usijisumbue, unataka kati ya
Hiyo ndio ilikuwa
na kuoa. Yaani kuna kufunga ndoa na kuoa, ila mimi ndo wa kwanza kuoa.
nakuoa.
Ya.
Okay, najua huko talaka ni nje.
Ya, mimi wa kwanza kuoa. Kwa hiyo ni mchekeshaji pia na ni official performer kutoka Cheka Tu.
Okay.
Yeah.
Yes, tukizungumza Cheka Tu, kulikuwa kuna kubwa kuliko hapo wiki kadhaa zimepita.
Ndio.
Ulipata experience gani kutumbuiza? Yaani yale uga ni kutumbuiza au kuchekesha? Yes, kuchekesha mbele ya watu, na ilikuwa kubwa kuliko kulikuwa kuna, yes, na kulikuwa kuna rais pale nimeona mawaziri walikuwepo.
Ya, watu zaidi ya 10,000. Ndio.
Ni experience gani ulipata hiyo siku?
Ndio walikuwepo. Experience ni kubwa sana kwa sababu ni stage kubwa ambayo sikuwahi kuzania kama nitaperform. Ni stage kubwa sana kwa sababu watu 10,000 afu kuwachekesha watu 10,000 sio kazi ndogo, kwa sababu kuna muda unawachekesha kwa watu ambao huwaoni. Ya, kwa sababu watu tulikuwa ambao tunaona wale VVIP tu. Wale kuanzia VIP kwenda kule wote hawaonekani. Kwa kuna muda tu na gesi mpo.
Unaona vichwa.
Ukisikia vicheko vinatokea nyuma mpaka vifike huku, wewe yani ushaendelea. Ya, ndio experience ambayo tumeipata kubwa na tunaendelea kukua kisanaa.
Okay.
Yeah.
Mazoezi yalikuwa mengi sana.
Yeah, mengi sana. Tena mengi sana. Tena ni ya kuogofya. Yeah, ya kuogofya.
Yeah, okay, na nani hakutetemeka hiyo siku wala kuona uoga?
Yeah. Bwana, uoga upo, pale lazima usitetemeke kwa sababu sio kwamba unaenda kufanya kitu kidogo kile. Lazima yani sio sisi wadogo, sio wale wakubwa. Lazima yani sio host mwenyewe koi.
Ndio.
Ya, kuna muda anani lazima uwe na attention. Sio kwamba eti tayari nishawamudu.
Ndio.
Kwa hiyo utafute joke ambayo ya kuanza nayo yani lazima iwe kubwa sana. Yeah.
Kuingia kama kina Michael Jackson na Ronaldo.
Yeah.
Okay. Mwanzo haukuwa kwenye management na sasa hivi umeingia kwenye management ya Cheka Tu.
Ndio. Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya kuwa kwenye management na kutokuwa, na fursa gani ambazo umezipata ulivyoingia kwenye management?
Kabla ya kuwa kwenye management unakuwa msanii huru. Msanii ambaye kwenda pale mpaka wakupe nafasi, wakuone, yani wakuone, kuna muda mpaka wakufikirie kwa sababu wewe haupo kwao.
Ndio.
Wao yani wao hawezi kuamini kwa sababu kuna muda wote unaweza kutoka, muda wote unaweza kuondoka, umeona, muda wote unaweza kuperform ndani ya platform yoyote kwa sababu ni huru.
Ndio.
Lakini baada ya kuingia kwenye management ipo hivi, ukishaingia pale unajulikana kabisa wewe ni msanii wa Cheka Tu.
Ndio.
Kwa hiyo kazi yoyote Cheka Tu, sehemu yoyote Cheka Tu itakapoenda, wewe upo.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ni pia hata malipo inajulikana kwamba wewe utalipwa mapesa fulani. Unajua kabisa nikiperform napata pesa fulani.
Fulani.
Ehe, kuliko kuwa nje ya management ni kwamba una perform afu unasubiri wao wakupe kiasi fulani.
Wakupe, oh, kwa hiyo unakuwa kama vile umeenda pale unajipendekeza.
Ehe. Ehe, sasa ya, kwa hiyo lakini kuwa ndani ya management kwanza unakuwa familia. Wanakutreat kama familia kwa sababu wewe upo pale kama familia. Ukishakaa pale fresh, wanakuambia huyu ni mdogo wetu fulani, haya kapande.
Ndio.
Unaweza ukaongea na wale wakubwa, kushauriani kama familia kuliko kuwa nje ya Cheka Tu, kwa sababu unaonekana labda mje kwa watafiti, mje kufanyeje, umeona?
Okay, yeah. Unaweza ukawa spy, wakawa spy.
Ehe, yeah. So ehe. Yeah, kwa hiyo.
Okay, vipi mkataba wako na Cheka Tu unakuruhusu, yani unakupa huru kufanya kazi sehemu nyingine au kujibrandi sehemu nyingine, au ndo umekushika sasa kama ulivyosema mwanzo, unakuwa haupo huru tena?
Hapana, mimi labda nijibu hili swali kinamna nyingine.
Mm.
D-Voice haruhusiwi kwenda kunani kuperform nani kwa Konde Boy.
Mhm.
Ehe. Na pia D-Voice haruhusiwi kufanya collab na Konde Boy. Hivyo. Kwa hata mimi siwezi nikaruhusiwa kwenda kufanya kwenye platform nyingine. Labda iwe kwenye comedy show, lakini sio nani, sio platform.
Mm. Okay.
Comedy show inamaanisha kwamba iwe hafla fulani, kwa mfano kuna mtu binafsi ameanzisha hafla labda kwenye harusi, kwenye stage yoyote labda ya comedy ameanzisha, ambayo yeye ni mtu binafsi, sio platform.
Mm. Mm.
Ehe, naruhusiwa pale, lakini naruhusiwa kulingana na management, mpaka iruhusu wao.
Oh.
Lakini kama wao hawajaruhusu, mimi sitoenda.
Okay.
Yeah.
Tukija kwenye swala la Ankara, hela hela.
Ndio.
Hapo vipi ulivyoingia kwenye management kipato kidogo kimeenda juu?
Ya, kipato ni kikubwa sana. Kipato ni kikubwa sana. Kwanza una uhakika kupata pesa nyingi kuliko kabla hujaingia management. Kwa sababu ukiingia pale cheka tu na hela.
Mm.
So yani jambo la kuhela ni kama wanakupa tu afa wajiulizi.
Mm.
Ehe, kwa hiyo pale nilivyoingia management pesa napata ni nyingi kuliko kabla ya kuingia kwenye management. Alafu nina uhakika wa kupata pesa kwa sababu hawezi, yani nani mkataba ushasema utachukua pesa.
Ndio.
Hivyo na wewe pesa tu utakuwa nayo. Yani hata kama ufanyeje.
Mm.
Yeah, ipo hivyo.
Okay. Unajiamini nini katika kujibrand wewe mwenyewe?
Najiamini kwa sababu kwa niliyoyapitia mpaka nafika hapa na najua ninachokifanya, najiamini sana kwa sababu sasa hivi kukua kwenye jamii au kisanaa ni wewe mwenyewe, sio watu wengine.
Mm. Ndio.
Yaani hamna mtu ambaye atafuata wewe akukuze, ni wachache sana.
Mhm.
Na ukikuzwa kupitia kwa mtu ni ngumu sana kutoka, kwa sababu unaweza kumtoa yeye na usitoke wewe.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo mimi najiamini katika kukua kwa sababu nina content zangu ambazo nazifanya na Mungu anabariki zinaenda.
Mm.
Nyingine sawa ziendi lakini zina trendi.
Ndio.
Nina content moja ya makopo imeenda sana ile.
Kwenye ushauri, unatushauri sana kaka, unatushauri sana kaka.
Yeah, kwenye ushauri. Yeah, kwenye ushauri moja ya makopo imeenda sana.
Umekuta makopo mara tufanye nini?
Nimesema tubeti, tuuze nani, mende.
Tubeti. Mende.
Sasa hivi tuuze vyuma. Sasa hivi juzi nimesema pale watu waanze kufanya nini?
Eh.
Waanze kufanya wanasema nini? Kupiga debe. Kwa sababu nimemwambia kwamba ukipiga debe gari moja, sawa, yaani ukipiga debe gari moja ukajaza unapata 300 mpaka 500.
Mhm. Eh. Mhm.
Tuseme umepiga nini? Gari moja tuseme 500.
Mm.
Haya, kwa siku umepiga debe magari 100. Una 50,000.
Ah. Ah.
Sasa 50,000, 50,000 siku moja, kwa wiki ni 370,000. Kwa mwezi ni 1,500,000 tuseme sijui. Yeah, 1,500,000. Tuseme 500,000 umeitumia umekula.
Mhm.
Kwa mwezi unalipwa 1,000,000. Ni nani hapo? Hujasoma.
Ah. Kwanza kwa nini ulifikiria kuja na hiyo content ya kutoa kama kaushauri?
Bwana mimi kaa hiyo siku sina hela. Kwa sababu kweli yani ili upate kitu ni kitu kikutokee serious.
Mm.
Hiyo siku nilikuwa nimekaa sina hela.
Ndio. Mm.
Nikamfuata rafiki yangu wa kike, kwa nimekaa ndani nikamwambia, nisaidie shilingi 2,000 ya vocha. Akaniambiaje? Akaniambiaje hivi wewe sasa kusaidia. Hivi hujaona kazi yoyote ya kufanya tofauti na elimu yako? Nikamwambia kazi zipo nyingi, hebu zitaje ambazo unaona kabisa watu wanazifanya na wewe uzijue.
Eh.
Akaniambia makopo. Piga mahesabu makopo hivi kilo shilingi ngapi? Kwa hiyo mimi nikaanza nikakaa nikaanza kupiga kilo makopo, nikaanza kupiga makopo. Nikasema kweli tunatoa.
Mm.
Kwa kama kilo ni 600, tuseme kwa siku umepata kilo 100 ya makopo.
Ndio.
Kilo 100 ya makopo unapata kama 60,000. Sasa hiyo 60,000 tuseme kula tumie tu 10,000.
Eh.
Kwa kila siku nachukua 50,000 50, 50,000 50. Sasa hiyo kitu nikaona mbona hii kama ni content, kwa sababu mimi maswali nilikuwa namuuliza hivi tunaokotaje kilo 100? Na tunapatia wapi?
Eh.
Kwa sababu kilo moja tu ya makopo kuipata dadangu kazi sana.
Mhm. Kazi kutembea daa nzima.
Nikaamua tu nishike simu, nishike tu simu nirekodi afu kama utani tu nikaposti.
Ndio.
Nikaja kufungua simu hivi. Kuna kila simu imepostiwa, hii Twitter imetrend sana.
Okay.
Yeah, makopo ya.
Okay, naona hiyo ndo imeenda sana.
Yeah, imeenda sana.
Of course mwenyewe nimeipenda. Unajua kuna mtu anaweza akawa ameingia kwa mtandaoni anaangalia, "Ah, hivi kumbe ni kweli kusanya hii kitu." Mtu anaweza akatake serious eh? Na wapo wanaokota makopo.
Yeah, I see. Yeah, kuna watu wana comment wanakuambia yani mimi sasa hivi ndo natoka nyumbani nikaokota. Hizi ni comment tu. Mtu anakuja na kuuliza hivi haya makopo hata kilo moja tunapatia wapi ndugu yangu, tukutane wapi?
Eh.
Nikamwambia tukutane Mabibo. Nipo Ubungo hapa nakuja. Yaani kama matande tu, lakini watu wamesha take it serious.
Mm. Yeah.
Sababu watu wanaitana shoga yangu, ili ni dili hili.
Ndio.
Lakini wengine wanapona hivi. Hivi kilo 100 si magari matatu.
Eh.
Kwa hiyo comment ni nyingi, watu ni tofauti tofauti wanafikiria. Ila sana sana ni wanachuo wamemaliza sasa hivi hawana kazi. Na washauri tu tuanze kuokota makopo yanalipa.
Mm. Kweli makopo yanalipa.
Yanalipa sana.
Yes, hiyo content nzuri sana, hongera. Vipi sasa kwa upande wa sanaa ya uchekeshaji unaiona ipo kwenye level gani kwa sasa hivi?
Ndio. Tuseme kwa Tanzania sasa hivi Sanaa ya uchekeshaji imekuwa kubwa sana. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanaigiza mitandaoni.
Ndio.
Tunamjua Joti mtandaoni.
Yep.
Sawa? Nazungumzia hapo ucheshi wima ule stand up comedy. Stand yani Joti tulikuwa tunamjua tu mtandaoni kwenye TV. Baadaye tukaanza kumjua mtandaoni pia.
Ndio.
Sawa? Lakini sasa hivi stand up comedy imekuja kuchukua kwenye stage. Stand up comedy kwa kama muziki.
Ndio.
Unaona? Unatengeneza ukiwa ndani, unajua kuperform mbele za watu.
Yeah.
Sawa? Yaani sio kama kuigiza.
Yaani unatoa burudani.
Burudani, watu wamekuta wamekaa, watu zaidi ya 2000, 1000, unawaburudisha, unafanya.
Yeah.
Yaani wanafurahi kwa sababu wanakuona huyu hapa, wana entertain pamoja na wewe. Alafu pia yaani raha ya stand up comedy ni kwamba unaongea na watu, huyu hapa, unamchekesha, unachekesha wengine kupitia huyu, unachekesha.
Ndio.
Kwa hiyo ni raha sana. Alafu stand up comedy imekuwa kubwa. Nafikiri kwa Tanzania sasa hivi ni ya tatu tuseme.
No.
Yeah, ni ya tatu kwa sababu kama Cheka Tu imeweza kujaza watu 10,000. Sidhani kama kuna taasisi nyingine inaweza yani vipaji vingine vinaweza kujaza hivyo. Nafikiri tu ni muziki, mpira na stand up comedy. Sidhani kama kuna kitu kingine kinaweza kujaza. Labda vipo ni serikali wanaweza kajaza.
Ya serikali kwa mambo ya uchaguzi lazima.
Serikali inaweza kajaza. Yeah.
Okay, ni kitu kizuri sana. Naona ni level naendelea kupanda kila itwapo leo.
Yeah, level kubwa.
Wewe kama Mr. Trash, ni msanii yupi au ni mchekeshaji yupi unayemtazamia zaidi ili kujiweka wewe mwenyewe kwenye kupanda kila siku?
Yeah. Ndio. Kwanza bana mimi comedy yangu imebase sana Usukumani. Sawa, kwa sababu kwanza watu wengi wanajua mimi ni Msukuma. Yaani ukimwambia mimi sio Msukuma hawezi kukubali. Lakini mimi sio Msukuma, mimi ni Muha. Kwa taarifa yenu.
Mimi mwenyewe sijakubali. Mimi mwenyewe sijakubali.
Mimi ni Muha. Lakini lafuzi yangu na vile ninavyoongea, kwa sababu nitoka naanza mpaka nafika.
Eh.
Mimi zamani nilikuwa nawasema Wasukuma, lakini mna brother mmoja anaitwa Haleluya, tunaye pale tukatoka ananiambia hivi, ukisema watu haitochekesha.
Mm. Mm. Okay.
Jifanye wewe ndio hilo kabila, afu ujiseme wewe kupitia wao.
Mm.
Yaani sisi Wasukuma. Hiyo ndio inachekesha sana kwa sababu watu watakucheka wewe.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikaanza kuwaza enzi hizo, nikasema sisi Wasukuma, sisi Wasukuma. Mimi Msukuma, mimi Msukuma, mamangu Msukuma, babangu ni. Umeona?
Mm.
Watu wanafikiria kweli ni Msukuma. Kwa hiyo mimi hata mtu ambaye nilikuwa namwangalia zamani, sana sana nilikuwa namwangalia zamani ni Joel Master.
Okay.
Joel Master kwa sababu yeye alikuwa pia ni content za Kisukuma, lakini kwa sasa hivi mtu ambaye namwangalia sana najifunza kwake na ni Leonardo.
Mm.
Leonardo najifunza kwake kwa sababu yeye ana word play, ana short punch, afu na mimi ndo navifanya hivyo vitu.
Mm. Okay.
Short punch anapiga story kidogo ya Leonardo.
Na nadhani anafanya research sana yule kaka.
Ya, ni mtu ambaye anafanya research sana, alafu ni ya madini sana, nakwambia high IQ bila D2 huwezi kutoboa.
Ana madini sana kichwani. Hiyo ni kweli.
Ya, ndio hiyo yeah.
Okay, twende basi in general kwa wasanii.